Wakati naonja zangu msisimko wa Coca-Cola ya baridi ile inashuka kwenye koo hapa, kuwi kuwi kuwi, he, Shilawadu hawa hapa. Nikawauliza nini jamani, nini shirika la wambea duniani? Nikajibiwa kwamba kuna ubuyu mzito kuhusiana na ndugu yetu, eti ni Baba Kijacho mtarajiwa, eti shemela mpya amefunguka ya moyoni, eti shemela wa zamani aliyekuwa anaishi Ulaya, eti jini mkatakamba kapita katikati yao, wamepigana kibuti inasemekana. Lakini
Hello? Hello?
Chege,
Yes.
mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Unaongea na Soudy Brown hapa.
Yeah.
Leo mchana bungeni, Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, amefunguka kwamba amepiga marufuku kwa wasanii nyie kujihusisha na siasa. Kauli kama hiyo unaionaje?
Sijasikia, labda ningekuwa nimemsikia vizuri ningekuwa na kitu cha kujibu, lakini kwa sababu sijasikia, nikiongea hapa nitakuwa mtu mwongo.
Sawa sawa. Chege, umeachana na Madam Nyashi?
Kwa nini?
Mazingira tunavyoyaona yaona.
Mazingira gani?
Unamjua Zahara Mura?
Yupi wewe?
Dada mmoja hivi uko naye karibu sana inasemekana.
Kumjuaje yani?
Si ndio nani mama K wako?
Funguka basi unieleweshe kumjuaje?
Yaani kumjua ile kiundani yani.
Kiundani vipi yani? Mbona ueleweki sikuelewi.
Si mpenzi wako?
Mpenzi wangu vipi yani? Wewe mapenzi ya mtu unajua wewe au mtu na mtu ndo anajua?
Yani si ni shemela wetu eh?
Eh?
Nasema Zahara Mura ni shemela wetu, si ndio?
Wewe unasema wewe au unasema mimi? Kama ni shemela wewe unasema nataka niseme mimi. Sasa kama unasema wewe mimi nitakupinga vipi? Inabidi nikuache kama unavyoongea wewe.
Manake nasikia anategemea nani? Anategemea kitoto cha Shilawadu.
Dai bana wewe jamaa wewe bana wewe. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa siku hizi wanaitwa watoto wa Shilawadu sio?
AKA mtoto wa Chege.
Mimi kwenye maisha yao mwanangu mimi nishatoka bana.
Maana amekuposti hapa akaandika bonge moja la nani yani.
Bonge la nini?
Caption.
Sasa caption, kila mtu anaandika caption Sudi rafiki yangu. Kama ukipost unaandika caption kubwa. Una promote vitu vyako.
Ila caption yake ilikuwa na maneno mazito kutoka kwenye uvungu wa moyo.
Ambayo yamekuchoma wewe au yamemchoma nani?
Yamekuchoma wewe na sisi mashabiki zako.
Mimi amenichomaje haya maneno?
Ameandika, kiukweli nakuwa mwenye furaha sana ninapokuwa na wewe Saidi wangu. Najua unajua jinsi gani nakupenda Saidi wangu.
Jamaa bana. Nitafuatilia nione bana.
Unajua sijali chochote kinachotokea, mimi sijali, I'm proud to be your girlfriend. Soon mtaelewa tu nakupenda Baba Kijacho wangu.
Nitafuatilia bana.
Kwa hiyo ndo shemela wetu mpya.
Nitafuatilia kuona unachonambia kimeandikwa wapi.
Kwa hiyo Chege ni Baba Kijacho
Sudi, kama unalazimisha vitu hivyo.
na ameweka picha hapa yeye kama nani anakunyonya shingoni na wewe unambusu.
Sudi bana, Sudi. Kwa picha tu ndio ushahidi unaojua wewe. Inabidi sasa hivi mwanangu nikushauri kitu kimoja.
Baba.
Sasa hivi inabidi uanze kuwa unapiga kozi zile chabo zile. Wewe unatoa vitu yani vitu moto yani. Unajua ukiwa unapiga chabo kwenye madirisha watu unapata vitu moto kweli. Sababu mahusiano bana hadi uhakikishe ni ya ukweli inabidi wewe umeshuhudia vitu fulani. Lakini hao mahusiano ambao unakuwa unasema kwenye mitandao na wakanayo hawa inabidi kuyafuatilia vizuri yani. Kwa sababu kupiga picha na mtu sio kitu ambacho kinazuiliwa. Ni kitu cha kawaida na kila mtu anahitaji kupiga picha na kila mtu anayekusudia kupiga naye picha.
Kwa hiyo Zahara Mura ulienda naye kwenye pool party ya Perfect sio mpenzi wako?
Nimeenda naye, kwani kwenda na mtu, mimi naenda na mtu yoyote, washikaji zangu wote wa karibu mimi naenda nao popote, yani naenda nao. Na kesho kutwa kuna birthday ya Mendez, nitakuwa na washikaji zangu wote wa karibu. Kwa hiyo ukiwa karibu na mimi pia unaweza ukasogea na kitonge ukajua mengi labda.
Kwa hiyo Zahara Mura sio mpenzi wako.
Wewe unachotaka kujua ni nini?
Yaani kwa nataka kujua kama ni ndo shemela wetu tumuite au sio.
Yaani ikiwa au isipokuwa, ikiwa au isipokuwa, wewe inasaidia nini?
Shilawadu, Shilawadu.
Acha hizo bwana.
Kwa hiyo sio mpenzi wako.
Achana na hizo habari, hizo habari hazina msingi wa maana sana yani. Hizo hazina msingi wa maana yani. Sababu kujua, usipojua, watu wakijua, wasipojua, hakuna faida yoyote. Hamna mwenye hasara wala mwenye faida.
Mtoto atazaliwa lini? Miezi mingapi kutoka sasa hivi?
Baba, umekuwa sagodi.
Sasa tunajua miezi 9.
Kwa hiyo unataka ujue miezi mingapi au unataka ujue mimba au unataka ujue kitu gani?
Inasaidia nini? Yaani mimi narudi pale pale, inasaidia nini yani?
Na mmepanga kumuita jina gani?
Shilawadu.
Eh? Mmepanga kumuita jina gani?
Shilawadu.
Shilawadu si wataki kwa umbea.
U-Heard?